Nimekubali kuuawa kwa ajili ya kuutetea wanadamu. Nimekubali kufa na wanangu kuchinjwa kwa sababu ya kutetea utu wa wanadamu. Kwa sababu ya kutetea utu huo, naomba tumwambie Al-Imamu Al-Hussein ya kwamba tuko na wewe. Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Al-Imamu Al-Hussein alikataa kutoa kiapo cha utii kwa mtawala wa zama hizo, sababu kubwa akielezea akisema, inna ahlu baiti nubuwa wa mawdhi'u risala wa mukhtalafu almalaika wa Yazid rajulun fasiq sharibu alkhamr qatilu an-nafsi almuhtarama wa mithli la yubayi'u mithlah. Alipotakiwa kumtii aliyekuwa kiongozi wakati huo, akasema haiwezekani nikamtii kiongozi wakati huu, nikampa mkono wa utii kiongozi huyu. Kwa nini? Moja ya sababu anasema kwa sababu ni muuaji, kwa sababu ni mtu asiyeheshimu roho za watu, kwa sababu ni mchinjaji watu. Al-Imamu Al-Hussein akapinga kiongozi huyo kwa sababu ni muuaji. Leo hii katika ardhi ya Tanzania na katika nchi ya Tanzania inayojulikana kisiwa cha amani, inayojulikana kisiwa cha upendo, inayojulikana nchi ambayo Waislamu wa madhehebu zote, wa dini zote, wawe Wakristo wawe Waislamu, wameishi pamoja, wameishi kwa maelewano, wameishi kwa upendo. Tunapotoka katika maandamano haya, tunaupeleka ujumbe kwa Watanzania, wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe mapagani, wawe Mabudha, wawe watu wa aina zote, ya kwamba message aliyoibeba Al-Imamu Al-Hussein ilikuwa ni message ambayo inabeba amani, inabeba maelewano, inabeba mshikamano, inabeba kusikilizana. Labbaika ya Imam.
Labbaika ya Imam, labbaika ya Imam, labbaika ya Imam.
Na Al-Imamu Al-Hussein katika kukokotezea amani na maelewano na upendo akatoa kauli nzito, akawaambia haihata minna dhilla,
haihata minna dhilla, haihata minna dhilla, haihata minna dhilla,
akiwa na maana kwamba hatuko tayari kuuona Uislamu wa kuuana, kuuona Uislamu wa kuchinjana. Tuko tayari kuuona Uislamu wa amani ambao watu wote wanakaa katika meza moja. Labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.